100,000. Sabina Chege all the way from Murang'a. Kwa heshima, naibu wa rais, wacha nimkaribishe kiongozi all the way from Makueni County, Mheshimiwa Mwengi Mutuse. All the way from Makueni County. Karibu mheshimiwa.
Haya, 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 watu wa Molo harambee! Watu wa Molo sijawasikia vizuri, harambee! Bwana asifiwe Molo! Bwana asifiwe tena. Hebu tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Nitaongea kwa ufupi sana. Vile mmeelezwa na kiongozi wa wengi, mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Mwengi Mutuse, ni mbunge wa Kibwezi pande za Makueni huko Ukambani. Na nafurahi sana kukuja hapa kwa mwaliko wa mbunge wenu rafiki yetu KK, na nimewapata mmekuja kwa wingi zaidi. Hebu jipigieni makofi. Nyinyi mmetukaribisha hapa kwenu. Nyinyi hapa kwenu mnapenda wageni. Mumenikaribisha hapa kwenu. Wale wametukaribisha, hebu nionesheni, hebu nionesheni, hebu nionesheni, hebu nionesheni. Mambo mawili katika nchi yetu ya Kenya, na ndiyo ilivyo katika dunia mzima, kuna siasa mara mbili. Kuna siasa ya viongozi, viongozi wanang'ang'ania positions, viongozi wanang'ang'ania nafasi za uongozi, viongozi wanang'ang'ania huko juu, na kuna siasa ya mwananchi wa kawaida. Mnataka niwaeleze nisiwaeleze? Siasa ile iliyopo katika Kenya, ile kelele nyingi mnasikia ni kelele ya viongozi wanang'ang'ania huko juu. Na sisi tumeamua hatutaki siasa ya kung'ang'ania huko juu, tunataka siasa ambayo itainua mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo nimekuja hapa leo Molo niwaulize watu wa Molo, hii kelele mnasikia yote ile watu mnasikia ni watu wanatafuta nafasi za uongozi, lakini ile sisi tunafanya ni siasa ya mwananchi wa kawaida. Ndio tumekuja empowerment, ndio tunasema maneno ya maendeleo, maneno ya barabara, maneno ya stima, ndio watu wetu waweze kusonga mbele. Je, nyinyi watu wa Molo mnataka siasa ya viongozi kung'ang'ania nafasi ama mnataka siasa ya mwananchi wa kawaida kuinuliwa juu? Mnataka siasa ya mwananchi wa kawaida? Kama mnataka siasa ya mwananchi wa kawaida kuinuliwa juu, kina mama wapate pesa ya kufanya biashara, vijana wa bodaboda wapewe pesa wajiendeleze mbele, barabara hapa Molo zitengenezwe, stima iingie katika kila boma, vijana ambao wamemaliza shule watafutiwe kazi. Hiyo siasa ni ya William Ruto, Kithure Kindiki na KK mbunge wenu ambaye mmechagua. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Wale wengine wote siasa yao ni ya chuki, siasa yao ni ya ukabila, siasa yao ni ya kujitakia makuu, wapate nafasi, wapate mali, lakini mwananchi wa kawaida aendelee na kuumia. Nyinyi mmesema mnataka siasa ya maendeleo. Mmesema mnataka siasa ya maendeleo. Huyu mbunge wenu mnampenda? Huyu mbunge wenu mnampenda? Niwaambie nisiwaambie? Kule bungeni semeni eh. Huyu Kimani Kuria akiongea katika bunge, wabunge wote wananyamaza wamsikiza vile anasema. Huyu Kimani Kuria, niseme nisiseme, katika Kenya mzima yeye ndio ameshika kisu ya kugawa pesa ya Kenya. Na kila wakati tuseme tusiseme, kila wakati tukiongea huyu Kimani Kuria, na rais amempa nafasi na naibu wa rais ataeleza hapa, akitugawia lazima agawie Molo kwanza. Sasa mimi nataka niwaulize, mtu mwenye ameshika kisu ya kugawa pesa ya Kenya mtamubadilisha na mwingine ambaye hana chochote? Pili, hapo mbeleni, unajua nchi ya Kenya ni nchi ambayo inaheshimiwa katika nchi dunia mzima. Na ndio hii nchi ya Kenya iendelee kuheshimiwa katika dunia mzima, ilihitaji naibu wa rais ambaye ni mstaarabu, huyu Kithure Kindiki. Hii leo tunavyoongea, ukienda Marekani ukitaja jina ya Kenya, Kenya inaheshimika kwa sababu tuko na naibu wa rais msomi anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Nyinyi mnataka tusonge namna hiyo ama mnataka turudi nyuma? Kwa hivyo nataka niwaulize jameni, na ndiyo maana nimekuja kutoka mbali. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki wekeni kando.
Angalieni kila kiongozi na ile ambayo anawaletea nyinyi kama wananchi wa kawaida. Hawa wote ambao wanaongea, niseme nikimalizia, hawa wote wanafanya siasa ya upinzani. Hakuna yeyote ambaye hajai kuwa katika serikali. Tunasema ukweli ama tunasema uongo? Wote Mungu amewatunikia huko mbeleni. Labda ulikuwa naibu wa rais wa Mheshimiwa Kibaki. Ukikuja hapa, watu wa Molo waeleze, when I was the vice president wa Mwai Kibaki, watu wa Molo uliwafanyia nini? Mwingine ulikuwa naibu wa rais wa William Ruto. Ukikuja hapa, kabla useme siasa ya ukabila na chuki, tueleze hapa Molo, kwa ile miaka 2.5 nilikuwa naibu wa rais, mimi nilisaidia huyu mama, nilileta hii barabara, nilifanya hivi, nilifanya vile. Kwa sababu hauwezi kuwa saa hii ndio umekuwa malaika na wakati ulikuwa kwa kiti haukusaidia wananchi. Kweli ama si kweli? Mimi nimetukana mtu yeyote? Wengine wanasikia Mutuse wanasema unajua huyu Mutuse alifanya ile kitu. Mimi sina chuki na mtu yeyote. Ama mimi mmeona niko na chuki na mtu? Sababu kuna msemo mmoja ya Kiafrika na naamini hata nyinyi mnaijua, ambayo inasemanga inzi mmoja anaweza fanya ng'ombe mzima akaoza. Na ndio ng'ombe mzima, nyinyi hiyo msemo mko nayo, ambayo inasema inzi mmoja anaweza fanya ng'ombe mzima akafanya nini? Na tukaona ndio ng'ombe mzima asioze, afadhali kutoa inzi kwa sababu ng'ombe ni mzuri. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nirudi hapa tena ama nisirudi? Nirudi hapa tena ama nisirudi? Na nyinyi mnataka pia mimi nichange? Na nikiwaita Kibwezi mtakuja? Hebu nionyesheni two term, two term, two term, two term, two term, two term. Hiyo si ni ya William Ruto? Halo? Hiyo si ni ya William Ruto? Na three term ni ya nani? Na three term ni ya nani? Na mimi muniombea hata huko Kibwezi nipate two term, hata namna gani two term. Asanteni sana, na mimi nimewaletea shilingi 100,000.
Haya, tumpigie Mheshimiwa Mutuse makofi. 100,000. Si amefanya vizuri? Na ametuambia jina yake ni Mutuse, sio Mutusi. Hana matusi, si ndio? Mimi Mheshimiwa Naibu wa Rais, sababu najua uko na shughuli zingine, uko Nanyuki na Mbeere na Meru pia, hatutakuweka sana ili tuweze kuendelea. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi ningetaka kukuomba vile Mheshimiwa Kimani Kuria amesema hapa Molo, na nimesikia pia MCA wetu akisema, sisi tuko kabila zote hapa Molo. Hii Molo ndio Kenya ndo kweli si kweli? Nitawaomba watu wetu tusikubali kuchochewa kwa siasa za chuki, migawanyiko na ukabila. Nyinyi mnajua vizuri 2008, 2007 watu wa Molo tuliingia kwa shida mingi sababu ya siasa mbaya. Kweli si kweli? Tusikubali siku ingine mtu yeyote, hata kiongozi kama mimi, nije niwachochee sababu ya siasa.